Kwa hapa ameeleza kwamba wataalamu wetu serikalini kwa kushirikiana na wataalamu wa PS3 walifanya kazi hii usiku na mchana. Lakini pia mkurugenzi mkuu alisema wataalamu wetu waliacha familia zao kwa miezi mingi wakifanya maboresho ya mfumo huu. Na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri pia kwa kutambua mafanikio haya yaliyofikiwa leo ya kutengeneza mifumo hii maalum ya kuandaa mipango na bajeti kwa ajili ya mamlaka ya serikali za mitaa inayojulikana kama Planning, Budgeting and Reporting Systems, REP, PlanRep, na ule wa usimamizi wa fedha za serikali katika ngazi za msingi zinazotoa huduma za elimu na afya, Facility Financial Accounting and Reporting System. Lakini kwa namna kipekee sana napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wataalamu wote waliohusika kubuni wazo hili, kuliandika andiko na kuweza kupata ufadhili wa nje wa fedha ziko ndani ya serikali, lakini pia kwa kupata fedha hizi ambazo tumezitumia katika zoezi hili ikiwa ni fedha tofauti na za serikali. Mimi naamini mtakubaliana pia nami kwamba kazi hii iliyofanywa na wataalamu wetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na watendaji wa mradi wa PS3 inastahili kupongezwa sana sana sana. Ni faraja kwetu, kwa serikali, lakini na Watanzania wote kuona kwamba jambo hili pia linawezekana pia hata kwa wataalamu wa Kitanzania. Aidha, napenda kuwapongeza mradi wa PS3 kwa kuwezesha mikoa hii 13 iliyoko kwenye mradi huu kwa kuiwekea miundombinu ya TEHAMA itakayowezesha mifumo hii miwili kuanza kutumika kwenye idara za mikoa na halmashauri zetu zenye miradi hii wa PS3. Ndugu washiriki, napenda pia nitumie nafasi hii pia kutambua mchango mkubwa uliotolewa na serikali ya Marekani chini ya balozi wetu Mama Patson kwa kutoa ufadhili wa utengenezaji wa mifumo hii kupitia mradi wa kuimarisha mifumo ya sekta za umma nchini chini ya Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Marekani, na mkurugenzi yuko hapa. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niwashukuru sana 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 nyote wawili, Mheshimiwa Balozi na Mkurugenzi Mkuu USAID na timu yako. Tunatambua mchango huu mkubwa mliotoa kwetu Tanzania, na serikali itaendelea kuthamini mchango wenu wakati wote mkiwa hapa nchini. Tunatarajia ushirikiano wenu zaidi katika miradi ya programu nyingine zinazofuata zenye maslahi mapana ya taifa. Na naomba pia nitoe shukurani za dhati kwa viongozi na watendaji wa mradi wa Health Promotion System Strengthening chini ya ufadhili wa serikali ya Uswisi, sehemu ya ufadhili waliotoa katika utengenezaji wa mfumo wa usimamizi wa fedha za serikali katika ngazi za msingi za kutolea huduma ambazo pia ni muhimu sana. Ndugu washiriki, ni dhahiri kabisa kwamba mifumo hii ina manufaa yake, na mifumo yenyewe ni hii ya PlanRep pamoja na FFA RS. Ni dhahiri wingi wa mifumo huondoa ufanisi na uwajibikaji, lakini mfumo huu ni mfumo imara, mzuri na ni wa gharama nafuu. Serikali inayo matarajio makubwa na mifumo hii, na nitapenda Ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi yangu zipate taarifa zote za mipango, bajeti pamoja na taarifa za fedha zinazopokelewa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa wakati na zikiwa katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu sasa mtandao huu tutakuwa tumeuimarisha baada ya kuwa nimeuzindua hapa. Aidha, ni vyema sasa mapungufu na dosari zinazojitokeza kwa kufungaji wa hesabu za mwisho wa mwaka hasa kwenye ngazi za halmashauri ziondoke kabisa kupitia mifumo hii. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kuwafahamisha viongozi na watendaji pamoja na wananchi wote nchini kwamba lengo la matumizi ya mifumo ya TEHAMA ni kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utendaji wa kazi wa shughuli za serikali, na isitumike kukwamisha shughuli au utaratibu wa kazi za serikali.
Hivyo ni muhimu sasa itumike vizuri na kwa ufasaha ili kuleta tija inayotarajiwa. Na napenda pia niagize kitengo chetu cha e-government kufanya mapitio kwenye mifumo hii ya mara kwa mara kubaini matumizi yake, mwenendo wake, na kama kuna tatizo lolote lile tushirikiane kwa pamoja katika kuondoa dosari zilizopo. Na kwa kuwa mifumo hii ni ya gharama kubwa, kila mmoja wenu kwa nafasi yake ahakikishe kuwa analinda, kuitunza na kuitumia mifumo hii vizuri ili iweze kudumu na kuwa endelevu kwa manufaa yetu kama serikali, na faida ambazo tunazipata kutokana na matumizi ya mifumo hii iweze kuleta tija ndani ya serikali. Tunaendelea kufanya mapitio ya mifumo inayotumika kwenye wizara nyingine ambayo ni ya gharama kubwa, ambayo inatumia mawakala kwa gharama kubwa, ili tufuate mfumo huu ambao unatumika na ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ni wa gharama nafuu, ambao pia unafanya kazi kwa haraka, ili tuweze kupata kutumia fedha kidogo ndani ya serikali kwa kupata taarifa zetu muhimu kwa wakati kwa gharama nafuu sana. Ndugu washiriki, pamoja na maelezo niliyotoa, lakini pia na yafuatayo ambayo ni maagizo. Ya kwanza ni kwamba tovuti za mikoa na halmashauri zilizozinduliwa mwezi Machi mwaka huu 2017 ziwe na taarifa sahihi na zinazokidhi mahitaji ya taarifa kwa wananchi na wadau wote kwa ujumla. Taarifa za mipango, bajeti na matumizi yake ya fedha ziwekwe katika tovuti hizo. Kila halmashauri inapoandaa mipango yake ya mwaka na ni mwaka mpya wa fedha wa mwaka 2018/19, ni lazima kutumia taarifa za mfumo wa mwaka uliopita kufanya maamuzi. Kwa mikoa na wizara, taarifa hizi za mifumo zitumike kufanya maamuzi, tathmini na ufuatiliaji vile vile. Tatu, mikoa na halmashauri zote zianze zoezi la kuboresha miundombinu ikiwemo mtandao Kiambo na kuwa na vifaa vya tehama kama kompyuta pamoja na kutoa mafunzo kwa watumishi wake wote wanaofanya kazi kwenye idara hiyo. Lakini pia mikoa na halmashauri, hakikisheni mnasimamia na kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo kwa yeyote atakayebainika kuhujumu mifumo hii ya serikali. Ndugu washiriki, hali ilivyokuwa kabla ya matumizi ya mifumo hii na ambavyo tunatarajia sasa ni kwamba katika taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa kuzingatia uzoefu niliopata nikiwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakati huo ikijulikana Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ni kwamba mamlaka ya serikali za mitaa kwa kipindi kirefu imekuwa ikitumia gharama kubwa sana za fedha katika kukamilisha zoezi zima la uandaaji wa mipango na bajeti. Lakini pia halmashauri zimekuwa zikitumia muda mrefu na gharama kubwa kwenye kuandaa na kuwasilisha bajeti kwenye mamlaka mbalimbali za serikali, hata katika ufungaji wa hesabu zake. Ilikuwa inalazimika watumishi wote wa kila halmashauri kuhama kwenye halmashauri zao na kuhamia makao makuu ya TAMISEMI na kukaa kwa muda mrefu kwa gharama kubwa. Sasa jambo hilo naamini litakuwa limekwisha. Tolewa zinaonyesha kuwa gharama ya mchakato wa maandalizi ya mipango na bajeti ya mwaka wa halmashauri ya mwaka kwa halmashauri 185 ni takriban bilioni 8.32, kiasi kikubwa na cha gharama kubwa kwa ajili ya kulipia tu usafiri wa magari, mafuta, lakini pia kulikuwa na posho ambazo zilikuwa zinahusisha maafisa wakuu na kwa gharama kubwa, shajara na gharama za kudurufu vitabu. Gharama hizo zote nilizozitaja hapo hazijumuishi gharama za mawasiliano ya mtandao, umeme, simu, matengenezo ya magari na matengenezo ya vifaa vya ofisi kama vile fotokopia na vitu vinginevyo. Ingeweza kuwa zaidi ya bilioni 15 au zaidi. Kutokana na gharama hizo, sasa mamlaka ya serikali za mitaa zimepata, wakati huo zilipata wakati mgumu sana kwa kujikuta wakitumia fedha nyingi kugharimia maandalizi ya bajeti na kusababisha wananchi kukosa huduma kutokana na wataalamu wa halmashauri kutumia muda mrefu wakiwa makao makuu ya nchi kwa kuendesha mchakato wa zoezi la bajeti. Aidha, maandalizi ya bajeti yamekuwa na changamoto nyingi na kusababisha halmashauri kuvuka bajeti kubwa mwisho wa mwaka, kwa kuwa zoezi huchukua muda mrefu. Lakini sasa changamoto hii itaondolewa kwa mifumo hii ambayo leo nitaizindua muda mfupi ujao. Ndugu washiriki, baada ya kuwa tumezungumza kwa kirefu na kupata maelezo kutoka kwa wataalamu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, ni jambo la kutia moyo kwamba kupitia mfumo huu wa PlanRep changamoto hizi zitatatuliwa na tutaweza kuokoa wastani wa shilingi bilioni 4 kila mwaka ambazo ni gharama za serikali zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchakato wa bajeti kama kuandaa.